Akitangaza maamuzi hayo, katibu wa itikadi ya uenezi wa CCM Humphrey Polepole amesema uamuzi huo unatokana na kamati kuu ya CCM kutoa azimio la kupeleka jina hilo halmashauri kuu ya CCM na kisha jina lake kutakiwa kupigiwa kura kwenye mkutano mkuu maalum unaotarajiwa kufanyika kesho.
Lakini kama mnavyofahamu, kwa sababu ya bahati mbaya ambayo imetufika kama chama na taifa, tunalazimika kuitisha mkutano mkuu nje ya ile mikutano mikuu mitatu, na huo unakuwa mkutano mkuu maalum kwa ajili ya lengo moja kubwa, kujaza nafasi ya mwenyekiti. Kwa hiyo jana, pamoja na shughuli nyingine, kamati kuu ilijadili agenda za kikao cha leo cha halmashauri kuu, na ninapenda kuwajulisha kikao cha jana kiliisha kwa mafanikio, kikao cha leo kimeisha kwa mafanikio makubwa, na mambo mawili ni matokeo ya mkutano wa leo wa halmashauri kuu ya taifa ya chama chetu. Tokeo la kwanza ni azimio la halmashauri kuu ya taifa ambalo limeungwa mkono na wajumbe wote.
Aidha, Polepole ametangaza majina ya nafasi ambazo zilikuwa wazi kwenye baadhi ya mikoa nchini, huku baadhi ya wanachama wa chama hicho wakizungumzia kuhusiana na azimio hilo la halmashauri kuu ya CCM.
Hapa katikati kumetokea nafasi wazi za viongozi, hivyo basi ilionekana busara halmashauri kuu hii ambayo nayo pia ni maalum iweze kujadili, kutafakari na kufanya uteuzi wa wanachama wa Chama cha Mapinduzi ambao wameomba dhamana ya uongozi katika nafasi ambazo ziko wazi kote nchini Tanzania.
Wanashinyanga wote tuna imani kubwa na mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano, na tuna imani kubwa tunaenda kupiga kura zote za ndio kwa Mheshimiwa Samia Suluhu ili aweze kuwa mwenyekiti wa chama taifa.
Mama tuna matarajio makubwa kwamba atafanya kazi kwa uadilifu wa hali ya juu kuliko ambavyo mnatarajia. Atafanya kazi kwa uadilifu wa hali ya juu. Muwe na imani, vijana, akina mama, wazee, watoto.
Nikiripoti kutoka Dodoma, Daniel Mkate, EATV saa 1.